Tabi'in, yani wale kibaru sahaba kina Abubakar wote washafariki. Sasa zama za mwisho mwishoni za kina Abdullah ibn Umar ndo wanazingatiwa kipindi hicho, akina Abdullah ibn Abbas, akina Abdullah ibn Zubair, wale wakubwa wakubwa akina Abu Sa'id al-Khudri, akina Numan ibn Bashir, akina Amra, wengine huyo ni katika tabi'in. Sasa kipindi hicho cha mwisho mwishoni, bwana mmoja amekuja Makka pale Al-Kaaba, amekutana na Abu Abdurrahman, akakutana na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar alipokutana naye akamwambia kwamba vipi, kwani Uthman ibn Affan alishiriki katika vita ya Badr? Yule akasema hapana. Yule Khalid akasema Allahu Akbar. Alimbaye alikuwa na fikra za makhawarij za Al-Qaida, Shabab, hizi fikra za takfiri za kufurisha watu. Alipouliza Uthman alihudhuria vita ya Badr, yule akasema hajahudhuria, akasema Allahu Akbar, yani kama vile amefurahi. Yani alikuwa na chuki na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivi Uthman ibn Affan alitoa bai'a, yani bai'atu Ridwan? Huyo akasema hapana. Akasema Allahu Akbar. Akasema hivi Uthman ni miongoni mwa watu waliokimbia katika vita ya Badri? Abdullah ibn Umar akasema naam, huyo akasema Allahu Akbar. Hadith katika Sahih Muslim au Sahih Muslim na al-Bukhari wa Muslim. Almuhim, Abdullah ibn Umar huyo bwana alipotaka kuondoka akasema rudi, ngoja nikuwekee mambo yalivyo, kwa sababu ashajua kusudio lake ni katika watu ambao wanamsema vibaya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na Uthman inafahamika mambo aliyoyafanya ni makubwa, aliyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidhati, na aliyowafanyia Waislamu na aliyofanyia Uislamu ni mengi, ni mazuri, anajulikana. Vita ya Tabuk inajulikana alifanya nini, inajulikana kile kisima ambacho Uthman alinunua. Waislamu walikuwa hawana maji Madina, akanunua kisima Uthman ibn Affan ili wachote. Na kuna kisima kingine ambacho alikuwa anakimiliki Uthman na Myahudi kama zilivyokuja baadhi ya riwayati. Kwa hiyo sehemu ambapo Myahudi alikuwa anauza maji, yalikuwa maana wanachota, ikifika zamu ya Myahudi ya kutumia watu wananunua, ikifika zamu ya Uthman watu wanachota bure. Kwa Uthman ana khairi nyingi mno alizokuwa anafanya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Sasa almuhim, Abdullah ibn Umar akamfahamisha kwamba yani vita ya Badr Uthman alitaka kwenda, lakini binti ya Mtume Ruqayya binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo Mtume akamzuia Uthman kwamba usiende, yani usiende vitani, muuguze mwanangu. Uthman akamuuguza mpaka Mtume anarudi, tayari Ruqayya ashafariki radhiyallahu anhu. Na kuonyesha kwamba Uthman alikuwa anataka kwenda, Mtume alipogawa ngawira zile na Uthman akampa, kwa sababu ya ile nia yake akampatia ngawira. Naona hapo Abdullah ibn Umar akamuuliza, umejielewa hilo? Akasema naam. Ama jambo la pili kuhusiana na kuhudhuria vita, kuhusiana na Uhud, akamfahamisha Abdullah ibn Umar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala kad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Hilo jambo la pili katika Qur'an. La tatu, bai'atu Ridwan. Bai'atu Ridwan, ile bai'a ilikuwa ni kwa lengo, ile bai'a walioitoa masahaba ilikuwa ni kwa lengo la kupigana ili kulipiza kisasi kwa ajili ya damu ya Uthman, kwa sababu kulikuwa na uvumi kwamba Uthman kauawa na mjumbe huwa hauawi. Kwa hiyo mtume pale akachukua bai'a kwa watu zaidi ya 1400 kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akachukua bai'a kwa watu hao kwa lengo la kwenda kulipiza nani kisasi kwa ajili ya damu ya nani, ya Uthman. Lakini pamoja na hayo, masahaba wote walitamani ile bai'a ambayo ilifanywa na mtume kwa niaba ya Uthman, kwa sababu mtume baada ya kutoa bai'a kwa watu wote masahaba zake, fawalla yadahu ala yadihi, akaweka mkono wake juu ya mkono wake mwingine, akasema fahadhihi bai'atu Uthman, akasema hii ni bai'a kwa ajili ya Uthman. Kwa maana mtume akachukua bai'a ya Uthman kwa niaba. Nani asiyependa? Nani ambaye mtume anafanya jambo kwa niaba yake? Hii ni manqaba na ni sifa za ziada kwa ajili ya Uthman.
radhiyallahu anhu. Kisha Abdullah ibn Umar akamwambia, nenda kawaambie wapumbavu wenzako kuhusiana na hilo kwamba Uthman swala lilikuwa hivyo. Lakini wewe angalia shekhe, kama sio maradhi katika hilo la kusema masahaba wa Mtume mwaka wa 9 Hijiria, yani hiyo sulhu Hudaybiyah shapita, vita ya Badri shapita, vita ya Uhud shapita, inakuja mwaka wa 9 Mtume anakusanya michango, anakusanya michango ya kwenda vitani Uhud msikitini. Anakuja Uthman, yani kila mmoja akawa anakuja kutoa, huyu anatoa kidogo, anatoa kingi, anatoa kadha. Sasa anakuja Uthman na mali nyingi mno. Faja'ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam yuqallibuha biyadai bi au biyadihi, Mtume akawa anaishika zile mali alizotoa Uthman ni nyingi, dananiru na dirham anazishika alayhi salatu wasallam, akasema ma dharra ma fa'ala Uthman ba'da al-yawm, hayatadhuru yale aliyofanya Uthman baada ya leo. Yani takdiri yake ni nini? Hayatadhuru madhambi atakayofanya Uthman baada ya leo. Yani itokee kwamba Uthman amefanya madhambi, hayawezi kudhuru kwa yale aliyofanya leo. Ina maana khalas, haiwezi kulingana. Ina maana tukipima yale thawabu alizokuwa nazo Uthman na yale madhambi atakayofanya, hayawezi, yale madhambi hayawezi kuwa na nguvu, lazima yatakuwa hivyo hivi, yatakuwa mepesi. Lakini bado pamoja na hayo Uthmani si kwamba labda alifanya madhambi, alikuwa anasoma msahafu Qur'ani nzima, yani baada ya salati al-Isha anasoma Qur'ani nzima mpaka asubuhi, ashamaliza msahafu. Kullu yawm kan yakhtim bil Qur'an, alikuwa anasoma Qur'ani anamaliza Uthman ibn Affan. Mpaka wale makhawarij waliomuua Uthman ibn Affan wamemuua wa huwa yaqra madha, wa huwa yaqra al-Qur'an saim, amefunga anasoma Qur'an Uthman ibn Affan, wanamuua anasoma Qur'an. Na afikirio sio kadhani labda wakati wanamuua ni kijana shabu, uone kwamba wale makhawariji ni mijitu ambaye ilikuwa ni msisuwavu hatari. Uthman wakati huo ni mkubwa, ni mtu ambaye ana miaka zaidi ya 70, yani ni mzee, ana miaka mingi. Wale ingewaingia hata fikira kwamba huyu mzee tukimwacha huyu hawezi kumaliza miaka 10 labda atakufa, sio maana yake hiyo. Lakini ni mzee, yani ni misusuavu hatari, mioyo yao ni migumu. Wakamuua Uthman wa huwa yaqra al-Qur'an, hali ya kuwa anasoma Qur'an, wakawa wamemuua Uthman radhiallahu anhu. Lakini hawakufikiria hilo na yote ambayo aliyafanya. Ni kama yule aliyemuua Talha, yule aliyemuua Talha kama imekuja baadhi ya riwayati, aliyemuua Talha ibn Ubaidillah au Az-Zubair, sio Talha, Az-Zubair. Aliyemuua Az-Zubair alipokwenda kwa Ali ibn Abi Talib akasema mimi nimemuua Az-Zubair katika ile vita ya fitna ya Al-Jamal, ameshika ule upanga wa Zubair, Az-Zubair ibn al-Awam. Ali ibn Abi Talib akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, bashiru qatil ibn Safiya bin nar, mbashiria atakayemua ibn Safiya ambaye ni Az-Zubair ibn al-Awam, mbashirie moto. Akamwambia yule bwana kwamba huu upanga uliomuua nao huyu Az-Zubair ibn al-Awam ndio upanga ambao Az-Zubair alikuwa na anamtetea nao Mtume. Yani huu upanga huu ambao umemuua nao ndio upanga ambao ulikuwa ukimkinga Mtume ili asiuawe. Sasa huu ndio umeutumia kumuua huyu ambaye alikuwa anamkinga nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Na hapo ndipo tunapata faida tena nyingine kwamba kwa ile mshike mshike iliyokuwa katika vita ya Badr, vita ya Uhud, ndipo tunapoona sasa mizi ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani namna masahaba walivyomtetea Mtume. Inawezekana sisi tungekuwa na Mtume tungemkimbia, shekha wangu, inawezekana sisi tungemkimbia alayhi salatu wasalam. Naona tumemwona yule Abu Dujana, yule Abu Dujana tumemwona namna walivyokuwa wanarusha ile mishale na mikuki inagonga juu ya mgongo wake, wa huwa la yataharrak, hali ya kuwa tingishiki. Yote hiyo difaa ni Nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu Talha na Az-Zubair, Talha ibn Ubaidillah na Az-Zubair na Ali ibn Abi Talib, kuna shimo fulani ilikuwa limechimbwa pale ili mtume aangukie. Mtume alipotaka kuanguka wale walimdaka alayhi salatu wasalam ili asiangukie katika ile sehemu, ile shimo.
Hao ni masahaba, sio wengine hao. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bado sisi tuna wajibu mkubwa mno wa kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu wao pia walimtetea Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini katika vita ya Uhud inadhihiri zaidi sana namna ambavyo masahaba walitoa jambo la thamani mno ambao ni roho. Roho, yani unatoa roho yako kwa lengo la kumnusuru Mtume alayhi salatu wasalam. Hilo linadhihiri sana katika vita ya Uhud, kama masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wanajalad. Lakini pia hilo linadhihiri katika vita ya baadaye iliyotokea baadaye, Hamra al-Asad. Hamra al-Asad, yani bado hawajaweka silaha chini, bado majeraha yanatoka damu. Mtume anawaambia tuelekee huko huko Hamra al-Asad. Bado mambo yanaendelea, masahaba bado wanaumia na yale majeraha yao, lakini bado walimuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana zile ayat katika surati Al-Anfal, alladhina istajabu lillahi rasul min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun adhim, kwamba na wale waliomuitikia Mtume au mtikia Allah subhanahu wa ta'ala mtume baada ya kuwa na majeraha, yani kwa maana majeraha yanatoka damu, hao ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Allah akasema wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao ni wacha Mungu wakawa ni wacha Mungu watakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wote ambao watashikamana na ucha Mungu wana ujira mkubwa, lakini mwanzo kabisa wanaingia hawa waliomuitikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hao walikuwa ni sahaba Rasulillah alayhi salatu wasalam, ndio mwanzo kabisa kumuitikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ndio ambao wanapata ujira mkubwa. Ameelezea Al-Hafidh Al-Mubarakafuri katika sira, ameelezea kuhusiana na masala ya nani aliyeshinda vita. Je, vita kinachoangaliwa ni wale waliouawa wengi au kinachoangalia ni ule ushindi? Yeye akaelezea kwamba walioshinda ni Waislamu. Na ni pamoja na yote yaliyotokea hayo, lakini walioshinda ni Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu kikawaida katika zile kanuni za Waarabu katika vita, alikuwa yule ambaye anaishinda anabakia pale pale uwanjani, yule anayetoa kwanza anakuwa anahesabika kwamba kakimbia. Na wao baada ya kurudi katika mahema walichukua vitu vyao hao wakakimbia wakaondoka. Na ndio maana hata katika kuondoka bado wakawa wanaogopea, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia pale kwa muda takriban kama siku tatu takriban, kisha baadaye ndio akawa amerudi Madina. Anafika Madina kidogo, anakaa kidogo, baadaye anakuja Jibrail anamwambia kwamba bado tuelekee Hamra al-Asad. Wanaelekea Hamra al-Asad kwa lengo la nini? La kuogopesha hawa akina Abu Sufyan wakati huo, ili au kwa kuogopesha washirikina wa Makka, ili waendelee kuogopa, wajue kwamba Waislamu wanawakimbiza. Pia tumepata faida ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa Waislamu kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad alaihi wasallam, sunna za wajib na sunna za mustahab watu wazifuate, lakini hasa hasa sunna za wajibu. Ikiwa jambo Mtume ameliamrisha kwa ulazima, hiyo ni sunna yake, lazima ifuate, na hii inakuwa katika kumtii.